Na sisi ni kuhesabu tu siku na siku, tayari tunasema kwamba sasa hivi tunahesabu masaa tu kuelekea kwenye mechi ya Wydad Casablanca dhidi ya Simba pale Marrakech huko nchini Morocco, ambapo tunafahamu Simba wanashuka dimbani hapo kesho, huku wakiwa wana hitaji zaidi kuweza kuondoka na alama tatu ili waweze kuwa sehemu nzuri zaidi. Sasa tayari kwa upande wa kocha Abdelhak Benchikha, kocha ambaye amekuwa na rekodi nzuri zaidi kwenye michuano ya kimataifa na mpaka sasa hivi ni kocha ambaye unamtaja kwamba anawania tuzo ya kuwa kocha bora wa mwaka kwa upande wa Afrika. Sasa tayari ameweka wazi jeshi lake ambalo litakwenda kupambana kuelekea mechi ya siku ya hapo kesho, na mimi tayari nina orodha hapa ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika kwenye mechi ya hapo kesho, yani wachezaji kwa upande wa klabu ya Simba. Lakini pia kikubwa nikukumbushe tu kwamba hii hapa ni Swahili Media, kama bado hujaweza kusubscribe basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Mimi naitwa Chicharito na mambo sasa hivi hapa nimeshaweka sawa, na twende moja kwa moja tuweze kutazama orodha ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika kwenye mchezo wa siku ya hapo kesho. Kwa upande wa magolikipa ambao wameorodheshwa kwenye orodha, yuko golikipa Ali Salim. Golikipa Ali Salim ambaye kwa siku za hivi karibuni tumeanza kuto kumuona kwenye kikosi cha kwanza. Hii ni kutokana pia na mabadiliko ya bench la ufundi kwa upande wa klabu ya Simba. Lakini pia ukiachana na Ali Salim, golikipa Ayub Lakred naye pia yupo kwenye orodha ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika kwenye mechi ya siku ya kesho, na kwamba hao ni magolikipa wawili ambao watakwenda kuhusika kuelekea kwenye mechi ya siku ya hapo kesho. Kwa hiyo Ayub Lakred pamoja na Ali Salim, mmoja wapo ndiye ambaye ataweza kuanza, lakini kwa siku za hivi karibuni tumekuwa tunamwona Ayub Lakred akiwa ndiye anapata nafasi ya kwanza moja kwa moja kwenye kikosi cha kwanza. Lakini pia nikienda kutazama hapa kwenye upande wa walinzi, Shomari Kapombe. Shomari Kapombe naye pia yupo kwenye orodha ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika kwenye mechi hapo kesho. Tunafahamu pia moja beki ambaye amekuwa na ubora wa hali ya juu kutokana na kile ambacho amekuwa anakitoa. Lakini pia wakati huo Mohamed Hussein Zimbwe Jeiara naye pia yupo kwenye orodha ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika kuelekea kwenye mechi hapo kesho. Mohamed Hussein tunafahamu pia moja ya beki ambaye amekuwa ni hodari kweli kweli ndani ya kikosi hicho. Lakini pia Israel Patrick Mwenda naye pia atakwenda kuhusika moja kwa moja kuelekea kwenye mechi ya siku ya hapo kesho. Wakati huo pia David Kameta Duchu naye pia ameorodheshwa kwenye orodha ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika kwenye mechi ya siku ya hapo kesho. Wakati huo pia Kennedy Juma naye pia yupo kwenye orodha ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika kwenye mechi ya siku ya hapo kesho. Kennedy Juma tunafahamu pia moja ya beki ambaye akipata nafasi anaonyesha ubora wake. Lakini pia Henock Inonga Baka. Henock Inonga Baka naye pia ni moja ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika kuelekea kwenye mechi hapo siku ya kesho. Tunafahamu pia kwa upande wa Henock Inonga pia mchezaji ambaye amekuwa ni hodari. Wakati huo pia Chefondo Malone Chefondo naye pia atakwenda kuhusika kuelekea kwenye mechi ya siku ya hapo kesho. Hapo ni kwa upande wa walinzi. Sasa twende tutazame upande wa viungo ambao watakwenda kuhusika moja kwa moja kwenye mchezo huo. Fabrice Luamba Ngoma. Fabrice Luamba Ngoma tunafahamu pia moja ya beki, moja ya kiungo ambaye amekuwa na uhatari kwelikweli, na wiki iliyopita alitaja kuwa moja ya viungo ambao walikuonyesha ubora wa hali ya juu kwenye upande wa klabu bingwa barani Afrika. Lakini pia Mzamiru Yassin naye atakwenda kuhusika moja kwa moja kuelekea kwenye mechi ya siku ya hapo kesho. Tunafahamu pia moja ya kiungo ambaye amekuwa na ubora wa hali ya juu kwa miaka mingi ni Mzamiru Yassin. Wakati huo pia Sadio Kanouté naye pia atakwenda kuhusika moja kwa moja kuelekea kwenye mechi ya siku ya hapo kesho. Sadio Kanouté tunafahamu pia kiungo bora ndani ya eneo la katikati. Wakati huo pia Saidi Ntibanzokiza naye pia atakwenda kuhusika. Saidi Ntibanzokiza tunafahamu pia moja ya kiungo ambaye amekuwa na uhatari. Wakati huo pia Clatous Chota Chama naye pia atakwenda kuhusika moja kwa moja kuelekea kwenye mechi hapo kesho. Lakini pia nikitazama hapa kwenye upande wa viungo ambao atakwenda kuhusika yuko Shaban Chilunda. Shaban Idi Chilunda tunafahamu pia moja ya kiungo ambaye amekuwa anafanya kazi, mmoja ya winga ambaye amekuwa anafanya kazi pia pale ambapo anapata nafasi kuna kitu anakionyesha. Wakati huo pia kuelekea mechi hiyo Willy Essomba Onana naye pia ameorodheshwa kwenye orodha ya mawinga ambao watakwenda kuhusika kwenye mechi hiyo. Wakati huo pia Kibu Daniels naye pia ameorodheshwa kwenye orodha ya mawinga ambao watakwenda kuhusika. Kibu Daniels moja ya winga ambaye amekuwa na uhatari kweli kweli, na upande wa walimu kila mwalimu ambaye anakuja amekuwa anamtumia. Luis Jose Miquissone naye pia yupo kwenye orodha ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika kuelekea kwenye mechi hiyo. Upande wa washambuliaji yupo Moses Phiri.
Tunafahamu pia kwa upande wa Moses Phiri kwa kile ambacho amekuwa anakitoa ndani ya kikosi cha Simba. Ni moja ya mshambuliaji ambaye amekuwa na hatari kweli kweli pale ambapo analiona lango licha ya kutokuwa anaanza mara kwa mara. Wakati huo pia Jean Otos Bareke naye pia yupo kwenye orodha ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika kwenye mechi ya siku ya hapo kesho. Kwa hiyo hiyo ndio orodha rasmi ya wachezaji wa Simba ambao watakwenda kuhusika kuelekea kwenye mechi hapo kesho.